Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel ya Istiqama TV, popote mlipo duniani mnapotushuhudia, leo biidhnillahi taala nimekuja na jambo adhim kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika kitabu chake kutuelezea namna alivyotuumba, akatuhitabia sisi watu wote kwa kutuita ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumewaumba kutokana na mwanamme na mwanamke, na tumewaumba kutokana na makabila na mataifa mbalimbali ili mpate kujuana. Hakika mbora wenu ni yule mcha Mungu zaidi baina yenu nyinyi, ni yule mwenye imani zaidi baina yenu nyinyi. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea dini ya Uislamu ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, kama ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini hii inatutaka sisi sote Waislamu tuwe wamoja. Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah nyote kabisa, wala msifarakane. Kamba ya Allah ni dini yake ya Uislamu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuonyesha umuhimu wa umoja katika Uislamu, akatupa hadithi yake nzuri inayosema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'ir aljasad bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao, basi ni mfano wa mwili mzima, mwili ambao kiungo kimoja tu kikiumwa, basi viungo vyote vinakesha pamoja kutokana na maumivu na homa. Basi umma wetu huu Ummah Mmoja, na hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma wenu huu ni Ummah Mmoja. Wala tanaza'u fatafshalu fatadhhaba rihukum, wala msizozane msigombane mkafeli mkafarikiana, kisha ikaondoka ile nguvu yenu, ukaondoka ile haiba yenu, kwa sababu ya kufarikiana, kwa sababu ya kuhasimiana. Na kuhasimiana huku na kufarikiana huku kwa sababu tu ya utofauti wa uoni baina ya madrasa moja na madrasa nyingine. Madrasa moja inaona hivi, madrasa nyingine imefahamu vingine. Kwa nini wewe Muislamu utoe umri wako wote uliokuwa hapa duniani na nguvu zako zote alizokupa Allah na elimu yako yote aliyokujalia Allah kuwaingiza Waislamu wenzako katika moto ambao hukuumba wewe wala hujui uko vipi, kiasi ambacho wewe mwenyewe unaisahau nafsi yako kuitia peponi? Kwa nini ugombane na Muislamu mwenzako? Kwa nini umkufurishe Muislamu mwenzako? Kwa nini uhasimiane na Muislamu mwenzako? Kwa sababu tu ya kutofautiana rai katika suala moja au jingine. La tanaza'u fatafshalu fatadhhaba rihukum, wala msizozane mkafeli ukaondoka haiba yenu ya Uislamu. Shikamaneni pamoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ishikeni dini yenu pamoja wala msifarikiane. Basi Waislamu, tuinyanyue dini yetu ya Uislamu, tushikane mikono yetu kuinyanyua dini yetu, tuziunganishe akili zetu kuinyanyua dini yetu, tuziunganishe elimu zetu kwa ajili ya dini yetu na Uislamu wetu, ili tuijenge dunia yetu na akhera yetu. Allah biidhnillah atupe shan katika jamii hii na aupe Uislamu nguvu na umoja, tuukinge Uislamu kutokana na maadui wanaouandama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.